Ni mchungaji wetu Lazaro wa mtaa wa Bukombe, lakini pia kushoto kwake ni mwenyekiti wetu wa NGBF na wanaingia kwa namna ya pekee. Lakini pia nyuma tunamuona Mheshimiwa diwani ameambatana naye, lakini pia kuna mkuu wa wilaya ambaye alitufungulia makambi yetu kwa namna pekee.
Wetu wachungaji wastaafu nimewaona hapa wametambulishwa, viongozi mbalimbali wa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana hapa leo. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi sikupanga kabisa kwamba siku kama ya leo nitakuwa hapa Maganzo Ushirombo. Na kama mnavyofahamu mimi sio mgeni hapa, mimi mwenyeji. Sio mara ya kwanza kuabudu kwenye kanisa hili. Nilikuwa nikija kwa mialiko mbalimbali kushirikiana na kanisa. Moja ya jambo nalojifunza kwenye kanisa la Maganzo, watu wa hapa wana umoja sana. Na siri moja ya watu waliofanikiwa ni watu wenye umoja. Sasa sijui, nilikuwa nasoma mahali fulani, Mungu anaweza kila jambo na Mungu hamuogopi mtu yoyote. Wakati fulani watu waliamua kuungana kwa umoja wao, wakaamua kujenga mnara mrefu wamfuate Mungu mbinguni. Maandiko yanasema Mungu akasema, tazama watu hawa ni wamoja na kila walilokusudia watafanikiwa. Sasa kwa sababu Mungu hakutaka wafike kule, akasema basi tushuke haraka tuzigeuze ndimi zao. Maana yake ukisema lete sururu, mwingine analeta panga. Ndimi zikachanganyika. Baada ya ndimi kuchanganyika, kwa maana ya umoja ukaondoka, ujenzi ukasimama wa kujenga mnara wa kumfuata Mungu. Ninyi watu wa Maganzo, watu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nikija hapa, nimeuona umoja kati yenu. Na mimi nimekuwa na wivu sana kwa umoja wenu. Natamani na namuomba Mungu umoja huu uwe kwa watu wote katika vikundi vyote na jamii yote ya watu wa Bukombe, kutoka mashariki hadi magharibi, kusini na kaskazini. Nanipa heshima kubwa ambayo sikuwahi kuota nitaipata, na wakati wote nikiwaona mmekusanyika hivi najiona nawiwa na deni kubwa kwa heshima mlionipa. Mungu awabariki sana. Na kwa sababu nazungumza hapa, naomba nitumie nafasi hii vile vile kuwaomba watu wote wa Bukombe kwa madhehebu yetu, tuendelee kuiombea nchi yetu, tumwombee rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kubadilisha nchi yetu. Nchi yetu tulikuwa tumechelewa sana, tumepata kiongozi ambaye anataka kusukuma hii nchi iende mbele. Watainuka watu wengine wa kumpinga mahali fulani. Niwaombe sisi watu wa Bukombe tuungane, tumwombee rais wetu afya njema, yeye pamoja na familia yake, ili aendelee kutuhudumia Watanzania na kutuvusha nchi yetu. Leo katika nchi yetu mambo makubwa mengi yamefanyika, na mimi sitaki kutumia hadhara hii kuzungumza mambo yaliyofanywa kazi na serikali, lakini itoshe tu kusema kwamba mwelekeo tunauona. Hata Benki ya Dunia imetuondoa kwenye grupu la nchi maskini sana, kwa sababu Watanzania wameamua kufanya kazi. Niwaombe watu wa Bukombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kuungana, na wala tusihangaike na kuangalia tofauti zetu za rangi zetu za madhehebu yetu. Sisi ni wana Bukombe. Mungu ametupa uhai wa kukaa hapa ili tuweze kubadilisha Bukombe. Tuungane tuibadilishe Bukombe yetu. Nichukue nafasi hii kwa mara ya mwisho kumshukuru sana mchungaji pamoja na askofu kwa kunialika kuja kwenye shughuli hii. Wakati mchungaji ananipigia simu nilikuwa Dodoma, kaniambia tarehe 4 uje tunafunga makambi. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya akanisisitiza akaniambia yeye atafungua makambi, ni muhimu nije. Nashukuru kwa heshima hiyo mlionipa ya kuja hapa kushiriki pamoja na ninyi. Najua kulikuwa na watu wengi tu mngeweza kuwaalika, lakini mmenipa heshima mimi kijana wenu nije nishiriki pamoja na ninyi.
Na kwa kweli toka nimekaa hapa nimejifunza vingi, nimeona upendo wenu, nimeona kujali kwenu, nimepokelewa vizuri, nimepokelewa kwa gwaride la heshima. Kama mmeniangalia vizuri, hata muondoko wangu wakati wa gwaride ulibadilika. Nilianza kujiona wa daraja la juu sana. Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipeni. Basi kwa sababu ya shughuli inayokwenda mbele yetu, na mimi nilikuwa nimepanga nitumie saa moja kwa zoezi hili, basi na mimi nitaungana na kanisa katika ujenzi huu tulionao. Nimemuuliza mchungaji wakati tunazungumza hapo, hivi mnahitaji matofali mangapi? Akaniambia yanahitajika matofali 3000. Naomba niseme haya matofali mimi nitayatoa. Lakini kwa sababu kazi ya ujenzi ni kazi kubwa, na mimi mwenyewe nimekuja hapa kusimamia hili zoezi, nitawachangia shilingi milioni 5 leo. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mmechangia, mmetoa sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Mungu awabariki sana. Tuwashukuru wale wote walioalikwa, wale waliopata kadi na ambao hawakupata kadi lakini wamewiwa kufanya kitu. Mungu awabariki sana. Lakini nishukuru viongozi wetu wa serikali ambao wamekuwa hapa, viongozi wa chama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuja kwa kumleta mgeni wetu rasmi, lakini pia kwa kujali kuja tena, kwa sababu natambua kwamba alikuja kufungua kambi hili rasmi. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Lakini kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Waziri Biteko, mbunge wetu, kwa kazi nzuri aliyoifanya. Hili ni tendo la unyenyekevu mkubwa, lakini kwa sababu ameamua kulifanya kwa utukufu wa Mungu, tunaomba mbingu zisajili tendo hili na lisisaulike mbele za macho ya Mungu, na azidi kubarikiwa. Tunakutakia utumishi katika serikali yetu uliotukuka, na tunaomba Mungu wa mbinguni abariki njozi zako na matamanio yako. Kwa kuwa uko radhi kutumikia wananchi, Mungu akupanulie wigo wa utumishi wako. Tunakuombea baraka mahali pote pale unapokuwa, na jina la Bwana libarikiwe katika nyumba yako, wewe na familia yako.